Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Leo nimekuja na mada ambayo ni mwendelezo wa mada ambayo nimeiweka jana. Lakini pia katika mada hii inatakiwa uwe umepitia mada ambayo nimeiweka jana ili uweze kuelewa vizuri, kwa sababu ni mwendelezo wa mada ambayo ilikuwa inahusu nyota. Leo nitaenda kuelezea zile asili nne ambazo nilikwisha kuelekeza katika mada ambayo nilielekeza siku ya jana. Sasa tutaanza ambapo nilikwambia kuna asili nne. Asili ya kwanza ni asili ya moto, asili ya pili ni udongo, asili ya tatu ni upepo na asili ya nne ni maji. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuanza na watu waliokuwa na asili ya moto, sifa zao, tabia zao, mambo yao na vitu ambavyo wanatakiwa kuzizingatia ili waweze kuendelea mbele zaidi. Na hawa watu ambao wana asili ya moto ni watu wenye nyota ya punda, simba na mshale. Hawa asili yao kinyota basi ni asili ya moto. Watu wenye asili ya moto ni watu wenye hisia kali na wenye mipango mingi ya kitamaa na wenye kutumia akili zao katika utafutaji. Na watu hawa huwazidi wenzao katika familia na kizazi, na ni watu wenye mbinu nyingi sana katika utafutaji. Hawa watu ni watu ambao huchemka akili zao na wanapata matatizo, na hii ni kwa sababu wanakuwa wanafikiria sana. Inapelekea mpaka wanapata matatizo ya kichwa kwa sababu wanawaza vitu vingi sana. Watu hawa hufanya kazi zenye asili ya moto. Na kazi zenye asili ya moto ni kazi kama vyuma, magari, wanajeshi, walimu na kazi zote zenye kuhusu akili nyingi sana. Ni watu ambao wamezoea kuumiza akili sana. Watu hawa wanashauriwa wasijiingize kwenye masuala ya kisiasa na ushindani, ushindani wa kimaneno, madaraka, kwani huzimwa na watu wenye asili ya maji. Watu hawa hutumia nguvu nyingi katika utafutaji wa pesa, kwani wanapokosa pesa huwa ni wenye huzuni sana na ni watu wenye kujikweza wanapopata pesa, na ni watu wenye kupenda kuwakosoa wenzao pasipo wao kukosolewa. Watu hawa ni watu wenye bahati ya kupata wapenzi wenye umaarufu, wasomi, utafutaji, ila wanawake wenye asili hii ya moto huwa ni watafutaji na washindani wa wenza wao au marafiki zao, na huwa wanapata na huwa hawakubali kushindwa. Hili pia ni hatari kwao kinyota, kwani mwisho wao hupata maradhi yatokanayo na damu, na watu hawa wapenzi wao ni watu wenye asili ya upepo. Watu hawa maadui wao wengi ni watu wenye asili ya maji, na utafutaji wao na maradhi yao huwa ni yenye asili ya udongo. Ndio maana huchoka sana baada ya shughuli zao na maungo yao kuuma kuanzia kichwani, mgongoni, mbavuni na mabegani. Watu hawa wenye asili ya moto, madini yao ni madini yenye asili ya moto, mfano chuma, bati, dhahabu. Vito vyao vingi vyenye asili ya wekundu, rangi ya moto, rangi ya safaya na rangi ya orange. Na wanashauriwa kwenye majumba yao au vitu vyao wapake rangi zinazofanana na hizo, na sadaka zao nyingi ziwe zina asili ya kuchinja, hasa nyama. Wenye asili ya wekundu, madume kahawia, madume ya nyota zao ni nyota za punda, simba na mishale. Siku zao nzuri huwa ni Jumanne, Alhamis na Jumapili. Yaani siku hizi ndo siku zao za bahati. Vyakula vyao ni vyakula ambavyo visivyokuwa na viini. Wajiepushe kula vyakula visivyokuwa na ladha, na mafusho yao ni kisti, sandarus na udi uliochanganywa na kafru. Wapende dawa zenye asili ya kuchomwa, zitawasaidia sana. Wasipende kuishi karibu na maji. Ukifata hivyo, kama una asili ya moto, basi mambo yako utayaona yanakwenda vizuri sana, na hakikisha unafatisha vizuri sana kulingana na asili yako ili uweze kujiepusha na mambo yasiyokuwa ya lazima. Epuka sana sehemu za maji, kuishi sehemu za maji, na maadui zako ni watu ambao wana asili ya maji, kwa sababu moto unaweza kuzimwa na maji. Kwa hiyo adui zako ni watu ambao wana asili ya maji. Ina maana kama wewe ni mume au ni mwanamke, haitakiwi ushirikiane na mtu ambaye atakuwa na asili ya maji, kwa sababu atakuzima kirahisi na atakufanya usiende mbele. Mtu wa kushirikiana naye sana hapa ni mtu ambaye ana asili ya upepo, kwa sababu atakufanya uwake zaidi. Kundi la pili katika zile asili nne ni asili ya udongo, na watu wenye asili ya udongo basi ni wenye nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya mbuzi. Tabia zao, hali zao, vitu vyao vya muhimu tutaenda kuvijua. Watu wenye asili ya udongo ni watu walio na tabia ya utulivu sana. Hawana haraka, wataratibu, wapole mbele za macho ya watu, lakini watu hawa wana tabia ngumu sana. Hawaoneshi uhalisia wao mbele ya macho ya watu. Watu hawa wakiwa wanaume sio waongeaji sana, tofauti na wanawake wenye asili hii. Mara nyingi wanawake wa asili hii huongea kwa kudeka. Watu wenye asili hii hupenda kujifanya wana elimu au matajiri hata kama hawana elimu wala utajiri wowote. Wanapenda sana kuwa na marafiki wenye pesa. Watu hawa mara nyingi wanafanya kazi ngumu na nzito. Wanapenda kujitegemea pia. Watu hawa wana bahati mbaya kuachwa upweke na familia zao au kufiwa na wazazi wao. Watu hawa hupendwa na wazazi wa kike. Watu hawa hupenda sana ufuska wa chini chini na huwa hawajali lolote. Wana tabia ya kuungua mara kwa mara na wakati mwingine hupenda kubadilisha dini zao au makabila yao au mila zao. Watu hawa huwa wazembe na wanaopenda, ila Mungu aliwajalia kuwa na watu wenye nguvu katika maisha. Hupenda kufikiria jambo kabla hawajaliamua hata kama uamuzi wao sio sahihi. Watu hawa hawapendi ubishani, hata wakijua unakosea wanakuacha na ujinga wako. Watu hawa hufanya kazi pasipo na maneno mengi. Wana bahati mbaya ya kupata wapenzi mapepe na waongeaji sana. Katika maisha yao, watu hawa hukumbwa na mitihani mingi sana pasipo na msaada wa ndugu au mtu yoyote. Hii huwafanya kujenga chuki na ndugu zao na kuamua kuishi peke yao. Pia watu hawa hupenda kujitegemea wao pasipo kutegemea watu. Hawa watu hawadumu na mpenzi mmoja, ila mara nyingi huwapenda wapenzi wao wa mwanzo au waliowasaidia, japo hupata nao migogoro mingi sana. Hukumbwa na kashfa katika maisha yao, ulevi, wizi, ubakaji. Hii huwaharibu kisaikolojia sana. Watu hao hupenda kufanya mambo yao kisirisiri na huwa sio wa kweli. Kazi zao nyingi huwa ni za asili ya upepo. Wana kazi nyingi za mkono kama uchoraji, uandishi, upiganaji, uwanajeshi, uchezaji wa mpira kwa ujumla, na hupenda kazi za ofisini. Wana bahati ya kupata kazi hata kama hawana elimu. Watu hawa hujikuta wanafanya kazi hata kama hawana hobi nazo. Pia watu hawa hawaamini masuala ya uchawi, dini zao, mila zao mpaka yanapowakuta matatizo. Na watu hawa hupenda kutumia dawa sana wanapokuwa wanapata malazi. Na watu hawa kimapenzi wana nguvu za ajabu na huwa hawapendi kujisifia, huonesha matendo tu katika mapenzi. Madini yao ni shaba, ngozi, au vitu vinavyooshwa na petroli, madini ya risasi na fedha. Na rangi zao za kinyota ni nyeupe, kijani kibichi, nyeusi. Kwa watu wa nyota ya mbuzi, mafusho yao ni mushtaka, kachili. Siku zao ni Ijumaa, Jumatano na Jumamosi. Maradhi yao mara nyingi ni ya mgongo, misuli, miguu, kifua, tumbo kujaa gesi, figo au ini. Na nyota zao ni ng'ombe, mbuzi, mashuke. Na maadui zao ni watu wenye asili ya moto na upepo. Na wapenzi wao ni wenye asili ya maji. Watu wa kushirikiana nao sana ni watu wenye asili ya maji kwa sababu ndio watawapa mafanikio makubwa zaidi. Watu wenye asili ya upepo ni watu wenye nyota ya mapacha, mizani na ndoo. Watu hawa ni watu wanaopenda kusaidia watu, wanapenda kushauri wenzao pasipo wao kushauriwa, na ni watu wenye kupata umaarufu, na ni watu wenye kupenda kujishughulisha na biashara, na ni watu wenye kupenda kuwasaidia hata maadui zao pasina kujali wenyewe, kubadilika badilika na wenye uamuzi
Wa haraka. Na ni watu wenye kupendwa na watu, kwani kazi wanazozifanya ni kazi za kushawishi watu au kuburudisha watu, na pia hutegemewa na watu katika kazi zao, na wana bahati ya kupendwa na wazazi wao na watu wenye kupenda kujipumzisha kwenye upepo, na kipato chao ni chenye kubadilika badilika, na ni watu wenye kupenda kuwasaidia watu fulani, na watu hawa mara nyingi huwa hawakai na mpenzi zaidi ya mmoja, na hupendwa na wapenzi wao wasiowapenda wao. Kazi zao hutegemea majira, na mara nyingi watu hawa hujishughulisha na shughuli za kuwaburudisha watu. Wanapendeza kutoa hotuba na kujishughulisha na siasa, na uamuzi wao wa haraka japo hubadilika badilika, na ni watu wanaopatwa na msongo wa mawazo na mapigo yao ya moyo kwenda kasi, na huwa wana kazi ya ziada kuwaweka sawa wapenzi wao, kwani wapenzi wao huhitaji ushauri kutoka kwao. Wakati mwingine watu hawa huwa ni watu wenye maringo, hupendelea mapambo, kujiajiri wao na hupata umaarufu kwa njia wasizozitegemea wao, na huwa wana bahati ya kupata marafiki wengi wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, kutokana na tabia yao ya uaminifu na wa kweli. Na watu hawa maadui zao wengi ni wenye nyota ya udongo, kwani watu wa udongo hawapendi kusifia wenzao, na watu hawa wanapenda kusifiwa, na Mungu kawajalia kuishi maisha marefu. Kazi za watu hawa wa asili ya upepo ni wanamuziki, watangazaji, ufundi wa vyombo vya umeme, falsafa, uandishi, siasa, utumishi, kazi za serikali na kujishughulisha na biashara zao ambazo huwaletea matatizo. Watu hawa wana bahati ya kukutana na wapenzi wenye asili ya moto, na wapenzi wao hunyanyuka kwa kupitia wao. Watu hawa rangi zao za kinyota,
yaani rangi ambazo zinaweza zikawaletea bahati popote
watakapokuwa, basi ni rangi ya kijani kibichi, bluu bahari, kijivu, rangi ya fedha, njano. Watu hawa wanashauriwa kutumia vyakula vyenye utamu utamu, mfano matunda yenye asili ya unjano njano na utamu, na wanashauriwa kutumia manukato yenye harufu nzuri. Wanashauriwa watu hawa kwani hukutana na watu mbalimbali na elimu yao huwasaidia kufika mbali. Na nyota zao ni mapacha, mizani na ndoo. Madini yao ni fedha, shaba, aluminium, na mawe yao yawe yana asili ya ukijani, njano au rangi za kuvutia, kwani nyota zao ni za kuvutia. Vile vile watu hawa wanashauriwa sana wakae sehemu za mwinuko au sehemu zenye uwanja mkubwa au pembezoni mwa mji. Watumie hizi kustarehe na wapenzi wao, kwani wapenzi wao
wataenjoy sana kuwa na wenyewe mahali kama hapo. Hii ni asili ya nne katika zile asili Kuu nne, na asili ya nne na asili ya mwisho ni asili ya maji. Na watu wenye asili ya maji nyota zao ni kaa, nge na samaki. Watu hawa ni watu wenye akili sana na ni watu wenye kusoma sana, kutunza na kuhifadhi mambo kwa muda mrefu, wenye kupenda kukaa na mizigo. Ni watu wenye kupenda mashindano, wenye vigeugeu sana, wenye kulaumu laumu sana, na ni watu wenye hisia na kuhisi
Kikawa kweli. Lakini watu hawa huanza bahati ya kupendwa na watu utotoni na mabibi zao, shangazi, wajomba, wazazi wao, na watu hujihisi kuwa na bahati sana. Na watu hawa huwa ni watu ambao wanategemewa kwa sababu ya bahati zao za utotoni. Yaani zile bahati za utotoni zinawasababisha wao wawe wanategemea. Wanapofikia balehe huanza kukutwa na matatizo, lakini ni watu wenye sifa ya kuwa na elimu katika familia zao, na watu hawa pia hugeukwa na watu wanaowategemea, na pia huwa wana ugomvi na ndugu zao hasa wa kike, na pia hulaumiwa kwa ugomvi kwani ni watu wenye kelele. Watu hawa pia wana tabia ya kutokuwapenda watu wenye kimbelembele, hupenda kuingilia kazi za watu kwani hujiamini wanaweza kufanya shughuli hizo, na watu wenye kuchemsha akili sana kwenye shughuli zao. Pia ni watu wenye tabia za kubadilika badilika kutokana na watu wanaokutana nao. Wanapenda kuwaamrisha wenzao na wanapenda kuwamiliki ndugu zao hasa wa kike wanaofatana nao, na hilo huwaletea matatizo na ndugu zao hao. Hawa hujifanya ni watu ambao huonekana na elimu hata kama hawana hizo elimu. Watu hawa ni waongeaji pindi unapowazoea. Pia ni watu ambao wana akili sana na ni watafutaji sana katika swala zima la pesa. Hata kama hawana, wanaonekana wanazo. Huwa wana tabia ya kushindana na wapenzi wao. Pia wana bahati ya kupendwa na wapenzi wao wenye pesa, lakini hujikuta wanaangukia kwa mapenzi ya kifukara. Na mara nyingi maradhi yao mengi ni ya tumbo na moyo, kupata presha, wanaopata matatizo au habari mbaya, na pia wana bahati ya kusikilizwa na wazazi wa kike, na hii huwakera ndugu zao, na wana bahati ya kupendwa na mabosi wakubwa, na hii huwakera wafanyakazi wenzao. Watu hawa hupewa sifa ya ufitinishaji, utapeli, uongo, na watu hawa wanapenda kusimamia shughuli za kifamilia, na mwisho wa shughuli hizo hawapati sifa bali lawama. Wanawake wa nyota hii huwa watafutaji sana, washindani sana, wa kimali na watu wenye asili ya moto. Watu hawa huwa wana wasiwasi wa kuibiwa, pia huwa ni wepesi wa kulia wanapojitetea, na watu hawa huwa na nguvu ya kushinda kesi hata kama wao wamekosea. Wanashauriwa kukaa na wapenzi wenye kumcha Mungu, kwani hii huwasaidia kukaa sawa. Wanawake wana bahati ya kuolewa na wanaume weusi au wenye sura za mviringo, wasio na mvuto. Ni watu wenye kukaa na kazi zao wenyewe kwa muda mrefu, kwani wapenzi wao ni wenye nyota ya udongo na hukumbana na matatizo wanapofunga ndoa kuanzia siku 2, wiki, miezi miwili, miaka. Na pia wanaume wa asili hii wana bahati ya kuoa wanawake wanaowazidi umri. Kazi ambazo zinaendana kinyota na watu hawa ni uhasibu, uuguzi, utumishi wa umma, ualimu, biashara, vyakula, masoko na biashara za kuhudumia watu kiujumla. Madini yao ni madini ya fedha, aluminium, chuma, na rangi zao ni nyeupe, nyekundu. Watu wa nyota ya nge na nyota zao ni kaa, nge na samaki. Wanashauriwa kula vyakula vyenye asili ya weupe na matunda yasiyokuwa na ladha na vitu vyenye maji mengi. Mafusho yao ni ubani, maka, udi, sandali, na namba zao nzuri za bahati ni 4, 8 na 12.
Siku zao ni Jumatatu, Jumanne na Alhamisi. Hizo ndo siku zao za bahati. Wakizitumia ni siku ambazo wanaweza kufanya mambo makubwa. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu tena katika vipindi vingine ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali, uendelee kupata vitu vingi. Siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi.